Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya Dominika ya 7 mwaka C, kipindi cha kawaida. Somo la kwanza latoka katika Samueli wa kwanza sura ya 26 aya ya 2, ukisoma ya 7 hadi ya 9, ukisoma ya 12 hadi ya 13, 22 hadi 23. Somo la pili latoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza sura ya 15 aya 45 hadi 49. Somo la Injili latoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 27 hadi 38. Wapendwa, nikukaribishe usikilize masomo ya Dominika ya leo pamoja na tafakari. Karibuni sana.
Katika kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 26 aya ya 2, aya ya 7 hadi 9, aya 12 hadi 13 na aya 22 hadi 23. Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyoosha mkono wake juu ya Masia wa Bwana, naye akawa hana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala kwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palikuwapo nafasi tele katikati yao. Daudi akapiga kelele akasema, litazame fumo hili, e mfalme. Kijana mmoja na avukie huku alitwae, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake. Maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kunyoosha mkono wangu juu ya Masiha wa Bwana. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 45 hadi ya 49. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Hilo ndilo neno la Bwana.
Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya Dominika ya saba mwaka C, mwaka wa Kanisa. Leo tunawaletea tafakari kutoka utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu kanda ya Kitete, na mimi Padre Richard Serugo CSC wa shirika la Msalaba Mtakatifu. Karibuni tusikilize somo la Injili na tafakari fupi. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnayosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukiao ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimuzulie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na kunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi wapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Injili ya Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Dominika ya saba mwaka C, mwaka wa Kanisa. Wanadamu wote uhai wetu una chimbuko kwa Mwenyezi Mungu, na ni utashi wa Mungu kuona kwamba wote tunaishi katika maisha yenye kumpendeza yeye na yenye kutusaidia kustawi kiroho. Vile vile Mungu huyu aliyetuumba bila mastahili alitujalia mbinu mbalimbali za kulinda maisha. Na leo katika somo la Injili anatufundisha tusilipize kisasi, tupende wanaotuchukia, tupende adui zetu, tusikopeshe kwa kutegemea kulipwa, tusitegemee chochote kupata kwa watu tuliowatolea msaada. Labda nirejee kwanza katika somo la kwanza. Somo la kwanza tunaona habari za wafalme wawili. Mfalme wa kwanza wa Israeli Sauli na mfalme wa pili Daudi.
Tunaona ni wakati ambao Sauli anafikia mwisho, kwa sababu tunaona sasa habari za Daudi zinaanza kuingia katika maandiko matakatifu. Sauli alivyowekwa na Mungu, Mungu alikusudi kwamba aweze kuunganisha makabila yote 12 ya wana wa Israeli ili awaunde kuwa taifa moja la Mungu la Israeli, ili kusudi waweze kuwa wamisionari kwa mataifa mengine, lakini pia vile vile waweze kupambana dhidi ya adui zao, sana sana wa taifa la Wafilistini. Tukikumbuka mapigo au vita vilivyotokea kati ya Daudi na mwanajeshi jemedali Goliathi, ambaye Daudi alimshinda kwa mawe mawili tu ambayo ni madogo na tena laini. Tunatambua hapo kwamba zilikuwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kwa nini Mungu anachagua Sauli ili awe kiongozi wa kwanza? Cha kwanza ni kwa ajili ya kuonyesha nguvu za kimungu na yeye mwenyewe aweze kutegemea nguvu za Mungu kwa ajili ya kusaidia taifa la Israeli. Lakini Sauli anaanza kuporomoka kwa sababu anaanza sasa kutafuta maslahi yake binafsi au kunufaika yeye kama yeye, akiweka mpango wa Mwenyezi Mungu kando, akitanguliza mpango wake yeye kama yeye, sana kuwa maarufu, kujiweka katika nafasi ya kwanza na kusahau kwamba taifa la Israeli lilikuwa teule kwa Mungu na aliwaweka moyoni mwake kwa ajili ya kuhudumia na kuonyesha mfano wa uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa mataifa mengine. Hapo tunatoa mfano mzuri wa Mwafrika mwenzetu aliyekuwa rais wa nchi hii ya Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeunganisha taifa hili lenye makabila mengi zaidi, lenye lugha nyingi, akawapa jina moja kwamba wote sasa nyie ni Watanzania, haijalishi unatoka wapi. Huo mfano tunautoa tuonyeshe kwamba bado kuna uwezekano wa kutenda mema, wa kuongoza kwa kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Hapo sasa tunatambua hata kama Sauli alitoka pembeni ya mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini baadaye tulipata viongozi kama Nyerere walioweza kutenda mema na kuonyesha kwamba kuunda taifa moja kwa lugha moja bado inawezekana. Kwa hiyo wewe kiongozi anayenitazama, usifikirie kwamba umechelewa, bado inawezekana. Katika somo hili pia tunatambua kwamba Sauli alimwangalia Daudi kama adui, na mara nyingi Sauli alianguka mikononi mwa Daudi, na Daudi alikuwa na uwezekano wa kumwangamiza au wa kumuua au kumfanyia vyovyote visivyopendeza, lakini tunaona anafanya tofauti. Tukiendeleza na kauli mbiu au na ujumbe mahususi tuliosikia katika somo la Injili kwamba pendeni adui zetu, pendeni adui zenu na msiwafanyie mabaya yoyote. Kwa nini neno adui linaingia sasa? Tutambue kwamba kuwa na uadui kati wanadamu au hali ya kutakupendana haijaanza na hiki kizazi chetu. Tunatambua kwamba ilikuwepo katika wakati wa Yesu, hata kabla ya Yesu ilikuwepo. Na hali hii mara nyingi inasababishwa na wanadamu kukosa kutambua vipaji, Au uwezo ambao Mungu amewajalia, wakianza kuangalia wengine na kuwaonea wivu. Tunaweza tukajitengenezea maadui sisi wenyewe, labda kwa kufanya vizuri. Kuna watu wanaochukiwa kwa sababu wanatenda vizuri. Kuna wengine wanaochukiwa kwa sababu wamefanikiwa. Yaani katika juhudi zako za kila siku wamejikuta wametengeneza maadui hata bila kukusudia. Wengine inawezekana kwamba wamefanikiwa kibiashara, kiuchumi, au wengine kwa kutengeneza marafiki, pembeni kukiwa na wengine wanaoona kwamba wao wanashindwa, yule ndiyo anafaulu. Labda kwa upande mwingine pia kuna wanaojitengenezea maadui kwa kutenda mabaya, kwa kuchukia watu, kwa kunena vibaya juu ya watu, na maneno haya ikiwafikia wanapata hali ya kutakukupenda na kutakukubali, kwa sababu wewe umesababisha hali ya aina hiyo. Pengine kuna wengine wanachukiwa tu hata bila kosa lolote, na watoto hata kabla hajazaliwa ameshatengenezewa hali fulani isiyofaa. Kwani huyo mtoto hamjamuona, lakini kabla hajazaliwa kabisa kuna vitu fulani fulani vimetengenezewa ili viweze kumwangamiza au kumtesa. Ndio maana sasa somo la Injili, Yesu anatuambia kabisa, usipambane na wale wanaokuchukia, wapende wasiokupenda. Mtu akichukua kitu chako usifuate, lakini kama hata inawezekana achukue cha pili, ili kusudi wewe mwenyewe uwe na amani. Kwa nini Yesu anaanzia hapa? Yesu anachotaka kutujengea ni hali fulani ya amani, ni hali ya kutakuchukiana, ni hali ya kuishi kwa upendo kwa kadiri alivyotuumba, kuishi kwa utashi wake, kwa matashi yake. Hekima kama hii inaonekana hata kwa hekima ya wazee, kwamba kama hautaweza kupambana katika hali fulani, ni bora ujiunge nao. If you can't defeat them, you join them, tunaambiwa. Lakini tunaposema hivyo, tusijiunge nao kwa maovu, tusijiunge nao kwa kutenda mabaya, lakini tunajiunga nao pengine kwa kukaa kimya, pengine kwa kutambua kwamba tunaye Mungu anayetupigania sisi, hasa sisi wa Kristo waliobatizwa. Sehemu nyingine ni kujitahidi sisi kutenda mema, ambayo nadhani ni sehemu kubwa sana Yesu anayotufundisha leo. Tutende mema katika jamii ili tuweze kufunika au kupunguza maovu yanayoonekana. Sasa leo nakuomba we ndugu yangu, tenda mema zaidi zaidi yale mabaya unayoyaona. Kama unaishi kwenye mtaa au kijiji ambacho watu wanapigana kwa ajili ya ardhi, wanapigana kwa ajili ya wivu au tamaa ya vitu, sasa wewe leta ukarimu katika jamii hiyo, ili ukarimu wako uanze kufuta ile tamaa na mapambano, ili kusudi wengine watambue kwamba fadhila ya ukarimu ya kimungu bado ipo duniani inatawala. Kama unaishi katika jamii yenye chuki na hasira, watu wasiopendana, sasa wewe penda zaidi na upende mchana na usiku, ili fadhila ya kimungu ya upendo ionekane zaidi kuliko chuki, kuliko uadui unaotengenezwa na watu mbalimbali katika jamii. Nadhani hiyo ni njia moja tunayoweza kuonyesha wema wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, lakini pia vile vile na kutambua kwamba Mungu bado yupo anatawala. Pendeni adui zenu kama mnavyojipenda ninyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tifu.